Baba, tatizo liko kubwa mno. Takwimu inaonyesha kwa mwezi mmoja kwa jiji ya Dar es Salaam zinavunjika ndoa 300. Wacha Tanzania mzima, wacha kwa nchi ambayo wewe unayoishi. Tatizo hili ni kubwa sana kwa upande wa kina baba, na ndio maana watu wengi wanaathiriwa na wanaathirika sana na wanafika kwenye hatua wanafanya maamuzi magumu kwa sababu tu kwamba wanahisi wanadhalilika. Hii ndiyo tatizo lililokuwa kubwa. Sasa leo nataka nizungumzie namna kuendelea kujisaidia, kwa sababu huu ni mwendelezo wa namna kuweza kujisaidia pale tu unakapobaini una changamoto ya tatizo la nguvu za kiume. Hebu chukua pweza, mchukue pweza kama alivyo. Kwa sababu gani? Pweza amesheheni wingi wa virutubisho pamoja na madini mbalimbali. Pweza ana madini ya chuma, ana madini ya zinki, lakini pia ana fiber kwenye pweza. Sasa mchukue pweza kama alivyo, kisha weka pilipili mtama. Yaani huyu pweza mkate vipande vidogo, weka kwenye sufuria. Chukua pilipili mtama weka, chukua tangawizi weka. Ya tatu chukua kitunguu saumu, changanya pamoja, kisha mchemshe vizuri yule pweza. Pata ile supu yake, kunywa asubuhi ikiwa ya motomoto na kunywa jioni vile vile ikiwa ya motomoto. Pia kula ule pweza mwenyewe mle, utaona mabadiliko makubwa. Hii ni sehemu pia ya kuboresha afya ya nguvu za kiume, na hakika nitakuwa nimeeleweka vizuri. Na kama una hizi changamoto za tatizo la nguvu za kiume, na kuahidi kwamba usije ukafadhaika na ukaingia kwenye changamoto mbalimbali. Bahati nzuri tunazo product ambazo tumeziandaa vizuri kwa watu ambao wenye changamoto ya tatizo la nguvu za kiume. Ndani ya siku 3 unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Siku 3 unarudi kwenye performance nzuri na utaona maajabu makubwa, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Na kama una hizo changamoto, wala usifadhaike na usiingie kwenye mgogoro kwa kuhisi kwamba umeingia kwenye hatari kubwa. Hapana, inatibika na tatizo linaisha kabisa. Jua wazi mimi ni mtaalamu wa tiba ya mimea, si mwingine ni mtaalamu Mandai. Namba yangu unaweza ukaanza na alama kujumlisha 255745900 600. Nipigie nikuelekeze namna kuweza kukusaidia. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Bye bye.